Swalini kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndio kuna kazi kubwa kabisa, kuswali kama alivyoswali nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuswali kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mpaka tusome. Ndugu zangu Waislamu, kusoma ndiyo msingi muhimu wa kila ibada. Huwezi ukafanya ibada mpaka kwanza usome ibada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sisi tutaweza kuswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna ile shortcut. Mimi nimezaliwa Muislamu, nilikuwa nikija msikitini nikiwa mdogo nikiswali, basi naswali tu. Hiyo sio swala, hiyo sio swala anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala. Swala anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala ni sallu kama raaitumuni usalli, ni Muislamu asali kama alivyosali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asali swala ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio swala inayokwenda juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ndio umuhimu wa kusoma somo hili la swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunaendelea kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Al-Fiqhi au Al-Fiqhu Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna. Tunasoma somo hili katika kitabu hiki muhimu ambayo imekusanya ile swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote. Bado tuko katika masail ya al-imamati wal jamaa, tuko katika masail ya salatul jamaa na salatul jamaa. Tukizungumzia salatul jamaa ni al-imamu wal ma'mumin, ni yule imamu na wale ma'mumin wanaoswali nyuma yake. Leo mashekhe hapo watuelezea, wasema rahimahumullahu jami'an, ahkamun mutafarriqatun fil imamati wal jamaa. Asema ahkamu tofauti katika salatul jamaa, sala ya huyu maamum anayeswali nyuma ya imam. Je, fiqhu salati al-ma'mum, ufahamu wa sala ya huyu maamum. Je, atasali vipi akiwa nyuma ya imam? Na haya ni masala muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Sisi tunaosali nyuma ya imam lazima tusome hii fiqhu salati al-ma'mum, ufahamu wa swala ya maamum anayeswali nyuma ya imam, kama tulivyosoma katika darasa iliyopita yale masala ya maamum kumtangulia imam. Imam kabla hajarukuu yasharukuu, swala yake imeharibika, salatun batila wa alayhi al-i'ada. Ulama wanasema swala imeharibika ukimtangulia imam. Ukichelewa pia imam akawa amerukuu kisha akasimama, bado umesimama, wasoma Fatiha au wasoma sura nyingine, fasalatuka batila, swala yako imeharibika. Sasa ni masala muhimu ambayo yatakana Muislamu asome, hasa ikiwa yeye kwa siku anaswali mara tano jamaatan nyuma ya imam, afahamu hizi ahkam, haya masala ni muhimu sana.
Sio unaingia tu msikitini watu wasali basi ni wasali tu, watu wakiinama wanainama, watu wakifanya hivyo na wewe unafanya, wewe unafuata watu tu, hufuati ile ilmu uliyosoma, ilmu ya salati ya Rasulillah, ilmu ya kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utamwona mtu akiswali akisoma Fatiha, waladhdallin, amin, fanya hivi amin, anafungua mkono. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu alimwona mwenzake afanya hivi. Yeye hajasoma, hajui, yeye ameona tu fulani kafanya hivi, basi yeye anafanya hivi. Utamwona mwingine anaswali akisema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, anafanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu alimwona mwenzake anafanya hivi, naye anafanya. Hajui ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, viganja vya mkono vielekee qibla, ndio sunna. Utamwona mtu akitoa salamu anafanya mikono yake hivi, salamu alaykum, salamu alaykum. Kwa nini? Kwa sababu alimwona mtu anafanya hivi naye anafanya, lakini hana ilmu kusoma. Utamwona mtu akitoa salamu anafanya kichwa hivi, salamu alaykum, salamu alaykum. Kwa nini? Kwa sababu alimwona mtu anafanya, bado hajasoma. Yote hii ni kuonyesha kwamba ile jahl an salati Rasulillah sallam, kutofahamu na kutosoma sala ya Mtume Muhammad sallam inatupekea sisi tufanye mambo mengi ambayo kwamba ni ya bid'a, mambo ya bid'a ambayo kwamba hatuyajui tunafanya vipi. Kwa ndugu zangu katika imani, tukisoma hizi ahkamu al-imam, yule imam na salatul jamaa, ni muhimu tusome kwa uchache. Ukisimama kuswali basi unajua unafanya nini, unasali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu alulama rahimahumullah, wa min alahkami almutaalliqati bilimamati waljamaa ghairu ma taqaddam, yale masaili ambayo kwamba muhimu ya kusoma ya huyu maamuma aliyoko nyuma, anayeswali nyuma ya imam. Mmoja katika hayo ni istihbabu qurbi ulil ahlami wan nuha min al-imam, ni sunna wale wanaswali nyuma imamu, ile safu ya kwanza ile, tena wale karibu na imamu nyuma yake wale, ni wale watu ambao kwamba waliosoma wanaofahamu ndio wasimame hapo. Ikiwa ni yule muadhin na wale wanaosimama nyuma ya imamu, ni sunna na ni vizuri zaidi, bali ni muhimu asimame wale ambao kwamba ulin nuha, ulil ahlami wan nuha, wale waliosoma ambao watu wakubwa waliobaligh, au ni muhimu wapatikane katika ile safu ya nyuma ya imam, safu ya kwanza. Fayuqaddamu ulul fadli wal aqli wal anati khalfa al imami wa qariban minhu, basi watatanguliza wale ambao kwamba waliosoma, wale wanaofahamu swala karibu na nyuma ya imam. Hadithi, dalili ya maneno haya ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imekuja kwa Muslim, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume anaambia masahaba kabla hajafunga swala, anaambia liyaliyani minkum ulul ahlami wan nuha, wawe karibu na mimi katika nyinyi wale waliosoma na wale wanaofahamu. Maana swali ile safu ya kwanza nyuma ya imam ndio karibu ya imam. Thumma alladhina yalunhum, kisha tena waje wale wengine ambao wanaofuata na wale wengine wanaofuata mpaka safu ikamilike. Hapa ni muhimu sana ndugu yangu Muislam, masala haya ya wale wanaoswali nyuma ya imamu ni watu ambao kwamba waliosoma wanafahamu sala. Walhikmatu min dhalik, hikma ni nini? Hikma kubwa ya Mtume Muhammad sallam kutuambisha sisi kwamba Wale wanaoswali nyuma ya imamu ni wale wanaofahamu, waliosoma, wanajua swala. Wasema hapa alulama an ya'khudhu 'anil imami wa yaftahu alayhi fil qiraa idha ihtaja ila dhalik. Hikma ni pale imam akikosea, imam anapokosea basi wamsaidie kumrakibisha. Au imamu pengine akitokewa na jambo la ghafla, akitoka katika kibla, nani atamsaidia? Ikiwa walioko nyuma wote hawakusoma, itakuwa sasa hakuna njia nyingine, watu wavunje swala, tafute imamu mwingine aletwe. Lakini iko kuna wale waliosoma nyuma ya imam, safu ya kwanza karibu na imam, ambao kwamba wamelekea imam, basi hawa yaftahu alayhi fil qiraa, imam akikosea katika kusoma watamsaidia. Wayastakhlifu minhum man shaa idha nabahu shay'un fi salat, na vile vile imam akitokewa na jambo katika sala anaweza akaelekeza mkono nyuma akamwishiria mmoja aje aingie mbele swalishe watu, imam endelee na kama jambo limemtokea. Kwa haya ni masala muhimu ndugu yangu Muislam, wale waliosoma wasikae nyuma nyuma kule. Mtu anakuja pengine na mapema, ile ikiadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa, kisha anakaa kule nyuma, kuliko akae mbele hapa. Yeye ni msomi, anafahamu Qur'ani, anafahamu swala, basi apewe akae mbele mbele hapa, ili imam akiswalisha basi ndiye atakuwa hana shaka kuna watu nyuma yake ambao wamesoma, wanafahamu, tofauti na wale ambao kwamba hawakusoma. Na mara nyingine inatokea kwamba imam pia mwenyewe hakusoma fiqh sala, hajui sasa mpaka asaidiwe. Kwa hiyo haya ndio lengo kubwa la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema wawe karibu na mimi katika swala wale waliosoma, wale waliofahamu swala na ahkamu za as-sala. Lakini maadhalika alulama wanasema jambo hili ambalo ni sunna, ni nzuri zaidi, la yamna'u as-sibyanu, haiwakatazi vile vile watoto wadogo ambao kwamba wamesoma na fahamu, najua kusoma Qurani, haiwakatazi wao kusimama safu ya mbele ikiwa wametangulia wao wana haki. Mzazi mmoja amekuja na mtoto wake amemshika mkono, mtoto mkubwa taban anafahamu, basi ana haki ya kusimama ile safu ya mbele. Ila mwenyewe akitaka kumpisha yule pengine mtu amesoma, basi ni bora zaidi. Kwa hiyo ni masala muhimu. Sisi mara nyingi tunakuwa hatujui masala haya. Hata tukimwona pengine kuna mtu yuko nyuma yetu ya safu na amesoma, anafaa pishe mbele pale, tumpatie nafasi aingie, ili tuwe na utulivu ndani ya sala. Lao kutatokea jambo, basi kuna mtu anaweza akasaidia, akamsaidia yule imam na swala ikaenda kwa utaratibu uliopangwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ndio nidhamu, hii ndio nidhamu ya kuswali nyuma ya imam. Nyuma ya imam ni lazima wapatikane watu waliosoma, watu wanaofahamu swala, ili imam huyu ni mwanadamu, ni bashar, insan, huweza akatokewa na jambo ambalo sisi wote tukaanza kuchanganyikiwa msikitini, tujifanye nini. Lakini ikiwa kuna mtu amesoma hapa, basi itakuwa hakuna shida. Imamu imetokewa na jambo fulani, basi yeye atachukua nafasi yake na atatuongoza katika swala mpaka tumalize swala. Haya ni masala muhimu. Kwanza lazima tufanyeni bidii katika kufuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, na hivi ndivyo alivyosali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiswalisha alikuwa akiweka nyuma yake wale masahaba ambao wanajua zaidi Qur'an, wale wanaofahamu zaidi Qur'an, ili ikitokea na jambo basi wamsaidie.
Jambo la pili la maamum katika masail muhimu, alhirsu ala safi alawwal, ni maamum afanye bidii kuswali safu ya kwanza. Maamum siku zote atakana uwe na bidii sana upate safu ya kwanza, kwa sababu safu ya kwanza ni tofauti na safu ya pili, tofauti safu ya tatu, tofauti na safu itakayokuja. Hii ni safu ambayo kwamba ni muhimu sana katika swala zetu hizi. Wasema alulama, yustahabu lilma'mumina an yataqaddamu ila safi alawwali wa yahrisu alayhi wa yahdharu min at-ta'akhur. Ni sunna ma'mumin wafanye bidii kusali safu ya kwanza na ujiepushe kule kuchelewa chelewa. Tokea sababu kuchelewa basi haina ni udhuru wa kisheria, lakini wewe pengine umekaa hapo tu katika maskani, inaadhiniwa swala, bado umekaa tu, swala kimiwa, ndio sasa hapo usimame uje ingie msikitini. Au umesikia hayya ala salah fala, kuliko ufunge biashara yako uje msikitini, bado unaendelea unauza unauza unauza, unakusanya pesa, kisha ufike msikitini pale imamu ishafunga safu ya kwanza, ile raka ya kwanza ishafungwa, ndio anze kukimbizana mbio sasa, tawadhi haraka haraka ili wahi safu ya wahi ile raka ya kwanza. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallam atuambia katika hadithi sahihi, akhrajahu Muslim fi sahihihi rahimahullah, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saffi al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu. Mtume wetu Muhammad sallam atuelezea faida ya safu ya kwanza, faida yake kubwa. Asema lau wangejua watu yale yaliyomo katika safu ya kwanza, ile faida kubwa na zile thawabu kubwa za safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, kisha kwa kila mmoja atakaye ndio awe safu ya kwanza, basi wasipate njia isipokuwa watu wapigiwe kura, wapigiwe kura ili upate safu ya kwanza. Watu ni wengi, sio kila mmoja amekuja na mapema, basi lastahamu, wangeweka kura, ipigwe kura kwamba mimi ndio nipate nisimame safu ya kwanza, kuonyesha ile umuhimu wa safu hii ya kwanza katika swala hii ya jamaa. Muislamu kufanya bidii kwamba awahi ile kiadhiniwa tu ashafika ile safu yake ya kwanza, shakaa pale anasubiri swala, kama ni sunna swali zile sunna, kisha kae muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lianna ad-du'a ma baina al-adhanaini, sababu dua baina ya adhani mbili mustajabu, Mwenyezi Mungu anakubali dua baina ya adhana na iqama. Ni dua muhimu sana katika wakati kama huu ambao sisi leo hatujui mambo hayo. Mtu aweza akaja na mapema kisha akae kule nyuma apige story, kae kitini kule anza kupiga story tu, akose hizi fadhila na faida nyingi ambazo lau angewahi safu ya kwanza akaswali sunna kisha akamwelekea Mwenyezi Mungu akamwomba dua zake, basi ni mustajab. Kubwa zaidi ya faida ya safu ya kwanza, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala safi al-awwal, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wote wanawaombea dua wale wanaoswali safu ya kwanza. Angalia faida kubwa ndugu yangu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuombea, anakupatia rahma na maghfira ukiwa katika safu ya kwanza, na malaika wote wanakuombea wewe, wanakuombea msamaha, wanakuombea rehma, wanakuombea mambo yako yote yawe mazuri. Hii haipatikani isipokuwa katika safu ya kwanza. Ile hadithi tuliyosoma aliyosema Mtume sallam, lao watu wangejua safu ya kwanza basi wangeshindana, kila mmoja ataka safu ya kwanza, mpaka ifike kwamba sasa tupige kura, watu wamezidi, wapigiwe kura, nani atakuwa safu ya kwanza, ili wapate thawabu hizi kubwa kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wote anawaamrisha kwamba wale walioko katika safu ya kwanza basi muombee Mungu, na Allah mwenyewe anateremsha rehema zake, maghfira, msamaha, yale wanaomba yote Mwenyezi Mungu anawakubalia. Hapa ndio sisi Waislamu walio tumekosa kusoma swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulipokosa kusoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui sasa faida hizi. Kama mtu mashallah amefanya bidii, amekuja na mapema msikitini, ile adhana tu ishafika, lakini atakaa kule nyuma, anategemea kiti pale, basi ima apige story na watu wengine au tu akae basi apate upepo wa mirwaha ili apumzike, na anaacha ile faida ya safu ya kwanza. Kwa hii ni faida kubwa ndugu zangu katika imani, atakana tufanyeni bidii. Mmoja katika ile fiqhu salati al-ma'muma, ule ufahamu wa swala ya maamum akiingia msikitini, je, afanye bidii awe katika sehemu gani? Na hapa pia kuna tambihi alulama watuelezea, haifai kwamba Muislamu afike msikitini na mapema kisha aweke alama hapa kisha atoke. Aweke alama hapa basi aende zake, kishafanya booking, aweke kilemba chake hapa au aweke kofia yake hapa au aje na kitu aweke kisha ende zake huko, ndio aje baadaye ili apate safu ya kwanza. Haya ni makosa na wala hapati thawabu, kwa sababu akija baadaye watu washakaa, na akijaribu kumsimamisha yule atapata madhambi yeye, kwa sababu Mtume anasema sallam, alhaqu liman sabaq, yule ana haki zaidi ni yule aliyofika pale akakaa, sio yule aliyokuja pale akaweka pengine simu yake kisha akaenda zake nyuma kule akakaa akapumzika. Yeye anasubiri tu ile kimya swala ndio aje sasa achukue simu yake asimame. Haya ni makosa, na tukiacha sunna basi ndio inatokea matatizo. Ile sunna ya mtume wetu Muhammad salawatullah salamu alayhi ni yule anafika mwanzo ndio ana haki zaidi, sio yule anafika pale aweke alama kisha ende zake. Ndio pale kunatokea ile vurugu, su tafahum baina Waislamu mpaka kufika kupigana kwa sababu ya safu. Ni hatari kubwa kukhalifu sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu kwa leo ni taswiyatu sufuf. Taswiyatu sufuf ni kule kupanga hizi safu. Safu hizi lipangwe kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo hili au sunna hii utaona kwetu sisi ni nzito kabisa. Waislamu wa leo hataki kupanga safu. Hata imam akiwaambia istawu sufufakum, istawu wa'tadilu, bado wao wataona kila mmoja, mwingine yuko mbele, mwingine yuko mbali, ametoa nafasi. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafungi swala mpaka kwanza hakikishe, akiwaambia sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami sala, pangeni safu zenu vizuri, muwe katika mstari moja, muwe karibu karibu, hakika kule kupanga safu ni katika kukamilisha swala. Waqala Anas radhiyallahu anhu, Anas anasema akizungumzia masahaba pia, je, walikuwa wakisimama vipi katika safu? Asema kana ahaduna yalzaqu mankibahu bimankibi sahibihi wa qadamahu biqadamihi, alikuwa mmoja wetu tukisimama katika safu, basi bega lake linashikana na bega la mwenzake, na mguu wake huku unagusana na mguu wa mwenzake, kama tunakuwa karibu zaidi, tunaziba zile nafasi zile ili tuswali ile safu aliyosema mtume wetu Muhammad sallam, ala tasufuna kama tasuffu almalaikatu inda rabbiha, enyi Waislamu, mbona hamsimami safu kama vile malaika wanaosimama kule, wanaopanga safu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakasema masahaba, kaifa tasuffu almalaikatu inda rabbiha, vipi malaika wanapanga safu zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Yutimuna sufufa alawwala wa yatarasuna fi saf, ni wale ambao kwamba kwanza wanajaza safu ya kwanza, kisha pia wanakuwa karibu karibu, wanazipanga zile safu kwa kiasi ambacho kwamba hakuna zile furaj, hakuna zile nafasi ambazo za kumfanya Muislamu na Muislamu mwingine wawe mbali mbali. Kwa haya ni masala muhimu. Sunna hii pia imekosekana katika misikiti yetu, na hatari kubwa ni kwamba hatusomi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala, hatuisomi swala ya mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Haya kwa leo ndio muhimu ambao tumezungumzia katika fiqhu salati al-ma'mum, ufahamu sahihi wa sala huyu maamum anayesali nyuma ya imam, na inshallah tutakuja kukamilisha masala haya. Ili lengo kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni mimi na wewe kusoma na kufahamu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhakikisha tukisimama kuswali, kabla hatujasema Allahu Akbar, kabla hujafunga swala, uhakikishe kwamba mimi naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni muhimu sana, kabla hujafunga swala kumbuka hii hadithi, kumbuka sallu kama raitumuni usalli, mimi naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, kutoa salamu alaikum wa rahmatullah. Nimekamilisha swala yangu na nimeswali swala yangu kama alivyoswali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunasema kwamba kuswali kuweka safu mara nyingi utaona baadhi yetu kuliko simame sawa sawa, kile kisimamo cha sawa sawa, basi wanafunga miguu. Sasa paka mfuate yeye sasa wewe. Na ukimfuatia lazima miguu yako sasa itakuwa naifungua. Je, hukumu ya swala hii ni vipi? Kwanza tufahamu kwamba kupanga safu ni sunna. Ni sunna, sio katika masharti ya swala wala sio nguzo za swala. Ni sunna muhimu ambayo mtume wetu Muhammad sallam alikuwa hafungi swala mpaka akiwaamrisha Waislamu wapange safu zao. Kwa hivyo wewe ni muhimu upange safu kulingana na vile ulivyosoma hii sunna. Kipata mtu pengine ambaye kwamba hajui na yeye anaswali na wewe, basi msisumbuane naye. Wewe jitahidi kiasi unavyoweza, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile sunna utakayoifanya. Kisha ukimaliza swala muelezee. Nzuri ni kumwelezea, kumwambia ndugu yangu, sunna hii muhimu ya mtume wetu Muhammad sallam alikuwa afungi swala mpaka hakikisha ukisimama usimame sawa sawa, bega kwa bega na mguu kwa mguu, iwe karibu yote, ili safu zishikane. Usitoe nafasi ya sheitani aingie katikati yetu hapa atuanze kutuvuruga na kutuharibia swala zetu. Kwa hivyo kupanga safu ni sunna. Tukipanga vizuri tutapata zile thawabu za sunna ya kufuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiacha kupanga safu swala zetu ni sahiha, lakini tutakosa zile thawabu za kupanga ile sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote haya yanatokea kwa sababu wengi wetu hatukusoma. Hii shida ambayo tunaona katika safu mara nyingi ni watu hawakusoma. Kama mtu akisimama atakasimama yeye ajikunje kabisa, kama wanaosema kwamba vile wanaosimama kina mama wanaoswali, ukiswali wajikunje usijifungue, inda baadhi ahlul fiqh na baadhi wanachuoni. Kwa hiyo ni kwamba hatukusoma, hatutaki kusoma. Sasa hiyo shida nyingine. Wewe uko radhi uje msikitini uswali tu, watu wasali mimi naswali, lakini useme mimi ni swali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisome Swala ya mtume wetu Muhammad sallam, nikisimama kuswali basi nijue kwamba mimi naswali swala sahiha, naswali swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.